Khaemba, KTN News.
Na mtazamaji, mwishoni mwa mwaka uliopita Rais wa Ethiopia Abdel Fattah al-Sisi mtazamaji, alianzisha uhamasisho kuhusiana na umuhimu wa upangaji uzazi. Rais huyo alitaja ongezeko la idadi ya watu nchini humo kama tishio kwa maendeleo ya taifa. Hapa nchini Kenya, taifa linazidi kukabiliana na ongezeko la watu linalotishia kushinda rasilimali zilizoko. Washikadau wamerai serikali kubuni sheria zitakazotilia mkazo swala la upangaji uzazi. Mwanamke mmoja mjane kutoka kaunti ya Kericho anajitahidi kuwalea wanawe 12. Mary Mwoki alizungumza naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Lydia Ruto mwenye umri wa miaka 48 ana watoto 12. Anaubeba mzigo wa kuwalea wanawe peke yake baada ya mumewe kuaga dunia. Anafahamu fika changamoto ya kuwachumia wanawe kwani yeye hana kisomo au ujuzi wowote. Anajutia kutopanga uzazi.
He, nipeleke wapi? Wamenishinda saizi, wamenishinda. Lakini wakati ule kuzaa ilikuwa tamu. Saizi nimeona niko kwa mlima yenye sijui nitashuka ama naendelea kwenda wapi.
Lydia sasa amekuwa balozi sugu wa masuala ya uzazi wa mpango kwenye kijiji chake. Anakiri kuwa yeye hakutilia maanani upangaji uzazi na atafanya kila awezalo kuhakikisha wanawake hawatumbukii kwenye mtego aliomo. Anasema kuwa iliwabidi jamaa na marafiki kumlazimisha kutolewa nyumba ya uzazi ili asizae watoto zaidi.
Nilitolewa nyumba ya uzazi yote. Kama singetolewa ningekuwa bado ninazaa, ningekuwa hata na 20. Ndio madada zangu hata watu wa community wakaonelea hapana, huyu mama anaelekea babaya. Venye leo ametoboa na huyu, wacha kila kitu itolewe. Mimi nilikuwa ile breed mzuri.
Wataalamu wa afya wameonya kuwa Kenya inakabiliwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu iwapo haitafomu sera na sheria za kukumbana na janga hilo. Serikali iliahidi kubuni sheria za kuhakikisha idadi ya wanawake wanaopanga uzazi inafikia asilimia 56 kufikia mwaka 2020. Profesa Peter Gichangi kutoka shirika la kimataifa la afya ya uzazi anadadisi kuwa shirika hilo lina mikakati ya kuafikia hilo.
How can we track the governments and partners that they are meeting their commitment? Kenya signed to that, and Governor for Kakamega, Honorable Oparanya, is the one who committed Kenya to that. And Kenya's commitment was to increase family planning from what it was in 2008, 2009 to about 56%.
Celia Awinja kutoka Nandi ni mama ya watoto watano. Yeye hana ajira na mumewe ni mlevi, hivyo basi mzigo wa kuwalea wanawe anaubeba peke yake. Celia amekata kauli kuwa ataanza kupanga uzazi iwapo itawezekana kupokea huduma hizo.
Juu mahali penye tumefikia hatuna uwezo ya kuweza kulea watoto. Sasa inabidi ni vibarua tu tunashughulika nayo.
Msimamizi wa afya ya uzazi katika kaunti ya Nandi, Christine Nandano, amesisitiza umuhimu wa kuwepo kwa bajeti ya kutoa huduma za upangaji uzazi nchini. Huku Kenya ikiorodheshwa miongoni mwa mataifa ulimwenguni yaliyo na idadi kubwa zaidi ya watu, ipo haja ya kuweka mpangoni mbinu za kupanga uzazi ili kuhakikisha kuwa Kenya ina rasilimali sawia na idadi ya watu.